Habari za leo, tukiwa tunaendelea na mafunzo yetu ya kompyuta kwa Kiswahili, na hivi ni vitu vya mwanzo kabisa. Leo tuangalie ni kwa jinsi gani unaweza kubadilisha background ya kompyuta yako. Yaani hichi kinachoonekana nyuma, hii picha niliyoweka na maandishi ndio background. Na pamoja na video hii naweza nikaunganisha pia jinsi gani unaweza ukabadilisha vitu mbalimbali hapo kwenye display au muonekano wa kompyuta yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa, ili kubadilisha background unaweza ukaja kwenye picha ambayo unataka iwe. Tufanye kwa mfano, nataka picha iwe background. Kwa hiyo picha hii nita right click, nitaenda hapo kwenye set as. Maana yake nataka ni set iwe nini. Kwa hiyo nikienda kwenye set as desktop background itakuja hapo, naona ile picha yangu ndio hiyo hapo nyuma. Au naweza nikachagua picha hii hapa afu nika set as desktop background, au nikachagua picha hii hapa nika right click nika set as desktop background. Sasa hapo inategemea na picha ambayo imeweka, ndivyo jinsi ambavyo itatokea huko nyuma vizuri. Picha 16:9 ndio inaweza ikafiti kule nyuma vizuri, na ndio maana unakuta picha kama hii hapa, picha kama hii hapa, au kama hii hapa inafiti vizuri kuliko picha kama hii hapa au hii hapa ambazo ziko square. Kwa hiyo ukiweka picha ambayo iko square kama hii hapa, ukaweka set as desktop background, unakuta kwamba haitatokea yote. Lakini ukiweka 16:9 kama hiyo hapo, set as desktop background, unakuta imetokea vizuri kama hiyo. Lakini sasa kuna njia nyingine ambayo hii picha unaweza ukaiopen. Kwa mfano mimi natumia Windows 10, ukiopen inafunguka kwa programu hiyo hapo. Pia hapo una right click vile vile inakuja hapa kwenye set as, kwa set as desktop background. Kwa vile vile ukirudi huku unakuta ile picha imekuwepo hapo kwenye desktop yako. Lakini pia nje hapo nataka pia nionyeshe ni kwa jinsi gani ambayo hapo kwenye desktop unaweza kubadilisha muonekano, yani kama kwenye rangi na vitu kama hivyo. Hapo unaweza ukaenda hapa chini kwenye search, ukaenda kwenye setting. Kwa kwenye setting hapa ukafungua hiyo hapo. Ukifungua zinakuja hizo hapo. Kwa unakuta kuna vitu vingi vya kuseti hapa. Lakini sasa wewe hapo unaenda labda kwenye personalization. Hapo kwenye personalization ukiklik hapo utaona zimefunguka hizi hapa. Kwanza hapa chini kuna picha ambazo unaona hizi hapo umezitumia sio muda. Kwa hapo ukichagua yoyote, kwa mfano ukichagua hii hapa, hii ndio itakuwa background. Au ukachagua hii hapa, hii ndio itakuwa background. Unaona hapa juu inakuonyesha ni ipi ndio background. Lakini pia hapa chini kuna namna ya kuchagua. Kwa mfano ukichagua hii hapa, hii hapa ni square. Sasa unaona inavyoonekana huku juu. Hapa chini nachagua either ni fill au fit au stretch au tile au center. Kwa mfano ukichagua center, unaona inavyoonekana hiyo hapo. Maana yake ukichagua center inaonekana hapa katikati. Hapa nikienda hapa nikiminimize hiyo hapo, unaona inavyoonekana desktop yangu. Hapa nimechagua center. Nikirudi hapa chini kwenye setting, unaona nikaenda ile ile picha, sijabadilisha picha, naenda tu kwenye fit. Unaona inavyokuwa inaonekana hapo, nimeenda kwenye fit. Kwa hata nikirudi kwenye desktop yangu kwenye fit itaonekana hivi katikati. Lakini nikarudi kule kwenye setting, nikarudi hapa nikasema stretch, unaona inavyokuwa inaonekana hapo. Nikirudi pia kwenye desktop yangu stretch inakuwa inaonekana hivi. Lakini ubaya wa stretch maana yake inakuwa imeondoa picha ya mtu halisi yule ambaye inakuwa nimemset hapo. Lakini kwa mfano ukaenda kwenye fit, ukaenda kwenye fill, labda fill inakuwa inaonekana kama hivyo. Kwa inaonekana kama hivi. Lakini kama nilivyosema kwamba picha ambayo ni 16:9 kama hii hapa au hii hapa ndio zinafaa zaidi. Hiyo hapo unakuta ukiweka fill au ukiweka stretch muonekano wake bado unabaki vile. Kwa mfano hapo nimeweka stretch inaonekana hivi. Lakini bado picha hiyo 16:9 nikiweka kwenye fill inaonekana vile vile, nikaweka kwenye spam inaonekana vile vile. Kwa ni kwa sababu gani picha na picha niliyoweka pamoja na ratio yake inafanana. Sasa hapo pia unaweza kwenda kwenye browse, yani ukachagua picha unayotaka.
Browse hapa maana yake unachagua picha unayotaka wewe. Sasa tuseme labda nimeipenda hii hapa. Kwa naichagua hii hapa, nikishaichagua hii naifungua hapa. Kwa nikifungua hapa unaona picha hii yenye nyumba inakuwa ndio tayari desktop yangu huku nimebadilisha. Au naweza nikachagua picha yote, yani naweza hapa nika browse huko ameniletea kwenye faili la picha. Lakini naweza nikaenda labda kwenye download hapo. Nikachagua labda hii picha ya Biblia hapa. Kisha chagua naenda kwenye choose. Kwa hiyo nikishaenda kwenye choose unakuta background yangu ya kompyuta inakuwa hivi. Kwa hiyo kifupi, hiyo ndio jinsi gani unaweza kubadilisha background ya kompyuta hapa nyuma, na pia unaweza ukabadilisha muonekano wa screen yako iwe inaonekana ina picha gani hapo nyuma, sio lazima uache ile ya window. Kwa picha za window hapa zipo kwenye setting, lakini hizo sio muhimu kuzitumia. Hizi nyingine ambazo utapenda mwenyewe kuziweka ndio nzuri zaidi. Hapo kibrowse kuna picha mbalimbali ambayo yoyote utakayopenda. Kwa mfano hizi nyingi maana yake ni hizi download. Unaweza ukaenda hapo yoyote ambayo utapenda uweke. Unaweza ukaweka labda hii hapa, unaweza ukaweka hii hapa, ukaenda kwenye choose image kwa kuta imebadilika, imeenda ile pale. Kwa hata ukirudi huku nakuta inakuwa ile pale. Lakini kwa mimi kwa mfano nimependa hii hapa, kwa hiyo hii hapa ndo nitakayeweka. Lakini pia unaweza kubadilisha rangi. Hii rangi inayoonekana hapa, hiyo unaweza kuibadilisha. Unaona pia kwa mfano hapo kuna background picha, kuna solid color, kuna slide show. Kwa mfano ukaenda kwenye solid color, unakuta kwenye background labda unaweka rangi hiyo hapo. Ukiweka rangi hiyo hapo, manake ukirudi huko unakuta background imekuwa tu rangi hiyo hapo. Kwa background pia unaweza kuweka rangi hapa, unaona, au unaweza kuweka rangi yote, manake hapo kwa kadi ambavyo unataka. Hapo manake umechagua background iwe solid color, lakini pia background unaweza kuweka iwe slide show. Kwa slide show manake unachagua picha kadhaa, zile picha unazipa muda hapa. Change picha labda after 1 minute, au change picha after 1 minute, unaona usumbufu labda after 10 minutes, after 1 day, hivyo ni utakavyokuwa unataka wewe. Lakini pia picha hapa maanake unazibrowse picha unazotaka wewe hapo, unataka picha gani? Kwa hiyo kwa mfano kwenye hizi hapa hamna ambayo iko kwenye mfumo hapo. Kwa hiyo kwa mfano hapo iliyopo iko picha moja, iliyowekwa kwenye slide show. Lakini njia nyingine ya kufanya hiyo hapo ambayo ni rahisi, unaweza ukaja tu kwenye picha, Hii ni program tu imeingilia. Unaweza ukachagua labda picha hii hapa, kuiselect hapo, unaweza ukachagua tu uka click control ukaichagua hii hapa, alafu ka click tena control hiyo hiyo ukaichagua na picha hii hapa chini, alafu baada ya hapo ukaenda hapa, ukaenda kwenye set as desktop background. Kwa hiyo utakachokuwa umekifanya pia itakuwa ni vile vile. Hapa inaonekana kama moja, lakini uki right click kuna sehemu hapa nakuandikia next desktop background, maana yake inayofuata. Uki left click hapo nakuta inayofuata ndio hiyo hapo. Lakini kwa sababu hapa nimeweka picha mbili, nikienda tena kwenye next, maana yake inayofuata inarudi hapo. Lakini kwa mfano nikafungua hivi, nikafungua kompyuta yangu, nikaenda kwenye file labda la picha. Nikishakuja kwenye file la picha nikachagua picha kadhaa hapa, labda hii hapa, nikachagua hii hapa, nikabonyeza shift nikachagua na hii na hii na hii na hii na hiyo hapo, labda hizo hapo nne. Alafu baada ya hapo nikaziset as desktop background. Kwa utakuta background yangu ni hiyo hapo, ambayo nikienda kwenye next inakuja hiyo hapo, next inakuja hiyo hapo, hapo next inakuja hiyo hapo, na next inakuja hiyo hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo background zako unaweza ukaziset na ukazibadilisha ili kufanya muonekano wa kompyuta yako uwe mzuri na iwe inapendeza kama hivyo. Kwa hiyo kifupi hivyo hapo. Subscribe channel yangu ili tukutane kwenye video inayofuata, tujadili vitu vingine zaidi.